Victor anamimina ndani katika nafasi kule, sentimita chache Mzumbe wakaribie makasiriko, lakini mpira umekwenda nje. Free kick moja hivi ya kulitafuta bao kwenye near post, hajafanikiwa kukipata alichokuwa anakitafuta, mpira umekwenda nje. Hata hivyo ni goal kick. Wataanzisha vijana wa Mzumbe, the Carrot Nation wameanzisha mpira juu, ni mwendo wa purukushani sasa. Badman Mwaisa Joel anaitenga pasi katika njia, fantastic interception, anakamata mlinda mlango Alex. Ilikuwa ni vita hii, lakini amesimama vyema. Sideway pass imepita, inapokelewa kitabibu, inadhibitiwa kiasibu, inapigwa pasi nyingine katikati ya kiwanja, wanatibua mipango. Justin kwenye deep freezer weka mali na imepoa, amechafuka kweli kweli, jezi yake haitamaniki hata kidogo. Ameugadi mpira umekwenda nje, wanufaika wao na amefanikiwa kufanya hivyo. Victor anacheza na Gray, Gray anaondoka na boli, Gray anachanja mbuga mpaka upande wa pili, possession kwa Muchas, pinpoint pass imejibiwa kwa kichwa, mali haina mwenyewe, wamevuka touchline, wanarusha vijana wa Muchas.
Naam.
Mechi imechangamka, mechi ina raha na burudani ya aina yake. Ni mechi hadhi kubwa kabisa hii, itoshe kusema ina deserve kuwa nusu fainali. Ubabe ambao unaendelea hapa unadhihirisha kuwa hii ni football ambalo linatengenezwa na programu endelevu ambazo zinatolewa vyuoni hususan katika maendeleo ya michezo na football ni miongoni mwa michezo pendwa, na hii inadhihirisha hata mheshimiwa mgeni rasmi ameona high table hapa Mtoshi, akasogea kwenye pitch kufuatilia mbilinge mbilinge za kandanda, mchezo pendwa zaidi duniani ambao unafuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na watu wengi wanaipenda kandanda kutokana na burudani halisi ambayo imekuwa ikiitoa.
Ya, ni watoto wa wanafunzi wa chuo kikuu Huyu wa katikati. Eh.
Pia unakwenda nje, ame intercept vizuri kabisa Olig Divok, fullback ya kushoto ya Muchas, na wanarusha vijana wa Mzumbe. Mzumbe ndio ambao walichukua jaribio, wamekwisha kurusha tena, unajibiwa mpira kwa kichwa kwenye deep freezer.
Sasa ina kimsingi unachokisema ndio ukweli, alafu pia unajua Wamalila au Wasafu wanakeketa lakini hawasemi.
Umepigaje hapo? Raha duniani kwa mashabiki wa Muchas, linacheza soka la kitabibu, ameamua kuosha mpira kwenda mbali. Sasa ni vita riadha.
Wewe
Justin ametoka mlinda mlango, anauosha mpira vizuri kabisa, amekuja mpaka upande wa pili, wanaopokea kitabibu tena, unarudisha ulipotoka katikati ya kiwanja. Masimba anaiondosha pasi offside.
ndio.
Line 2 ameona vyema kabisa, alikuwa katika mtego wa kuotea mshambuliaji kiongozi kutoka Mzumbe, wao wanamuita Animal Striker pass, mshambuliaji mwenye vinasaba vya Erling Haaland, Robert Lewandowski na washambuliaji wengine bora duniani.
Ehe.
Yuko hapa kuhakikisha Mzumbe wanapata chochote kitu, lakini mpaka hivi sasa milango ni migumu, ngoma nagwa 0-0 kwenye scoreboard.
Inawezekana nani?
Nusu fainali ya kwanza ya mashindano ya Intercollege Bonanza 2024, kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya jiji la Mbeya zimefana kutoka wadhamini mbalimbali ambao wako hapa kuhakikisha jambo linakwenda kitaalam zaidi, lakini pia waandishi wa habari kutoka shirika la habari nchini Tanzania TBC wako hapa kuhakikisha kile kinachoendelea Watanzania wanakijua.
Inawezekana kana ile labda kovu linapasuka. Eti? Ngoja.
Inakuwa ndani katika nafasi, anakamata, anamtoka, anakamata tena mpaka jukwaa kuu wamestuka kidogo. Justin Joel alitaka kuinyanyua meza kuu kwa kitu alichotaka kukifanya, lakini haijawa hivyo. Mlinda mlango amezima shambulizi, unarudishwa mpira ulipotoka.
Yaani story.
Sasa mpira sio wa mbinu kiasi, umetawaliwa na nginja nginja kutokana na uhalisia uliopo kwenye pitch. Maeneo machache hayana maji, kwa hiyo pengine hayo ndio huenda yakaruhusu mpira wa kitabuni kuchezwa.
Naye ndo amesema nilivyoenda nyumbani hapo kwao Singida. Sasa nilivyoenda nyumbani mpaka wananishangaa eti kwa nini hujakeketwa?
Kandanda inaendelea katika uwanja wa TIA Complex. Nyuma mpira yupo center back Living, lakini wakati huo TIA na UDSM maandalizi yaendelee mara baada ya hapa ni nusu fainali ya pili.
Unaona? Alafu wanaume hawataki ambao hawajakeketwa kwa sababu sio waaminifu. Si wanakuwa na
Unanyanyuliwa mpira mmoja vizuri kabisa, unarudishwa ulipotoka. Umetuama kwenye maji, ni mwendo wa nginja nginja. Wow! Geuka kama Iniesta, achia pasi kwa malingo kama Xavi, anageuka kama Messi, amewapasia wapinzani. Ni mwendo wa riadha sasa. Mzumbe kwenye possession, mpira umevuka touchline, wanarusha vijana wa Muchas. Madaktari wapo active kuhakikisha kila anayehitaji tiba anaipata kwa usalama na muda unaostahili.
Niko Mzumbe. Niko TIA.
Kwenye control ameutoa nje mwenyewe, mwamuzi alikuwa karibu kabisa kiasi cha kuona kile ambacho kinaendelea.
Hapana, kuna Bonanza liko.
Wanarusha vijana wa Mzumbe ya kushoto, jeshi anarusha sasa.
TIA. Siko Mzumbe, niko TIA.
Ni mwendo wa riadha, yani ukiipata unajaribu kufungua turbo. Anauosha mpira vizuri kabisa. Wanaume ambao wameukataa ukatili wa kijinsia wenye afya timamu Ambao wamepokea mafunzo kutoka kwa wadhamini mbalimbali na elimu za hapa na pale, ndio wako kwenye pitch kutoka vyuo viwili ambavyo viko hapa kama vyuo shiriki vya bonanza hili. Carlot Nation kwa maana jezi za Carlot ni Mzumbe, lakini hao ambao wamevalia jezi nyekundu hao ni Muchas, na zote zimeandikwa, jezi zao zimeandikwa Muchas kudhibitisha kuwa ni za kwao kabisa, na wamekuwa wakizitumia kufanya ubaya ubwela, na wanaendelea nao hapa katika uwanja wa TIA Complex. Anageuka tena, oh, what a midfield! Amezalilisha wanaume wenzake uwanjani hapo, turn moja ya Kibrazil umemkuta mali kwenye pitch, mpira umekwenda nje. Kiungo namba 8 Gray himself ameonyesha kuwa yeye ni kiungo mwenye vinasaba vya Xavi Hernandez, Andres Iniesta, unamchanganya na Federico Valverde kwa pamoja ndiye unampata yeye. Amefanya vitu vikubwa kabisa, amedash, akasquash, akaenda nyuma, akarudi mbele, akawatesa wanavyojisikia wao, akaachia pasi, lakini haikuwa faida kwa upande wao. Standard play kutoka kwake, lakini haijawapa faida vijana wa Muchas. Kandanda inaendelea, inapigwa pasi moja katika njia, amefanikiwa kupita. Organization inawekwa ndani katika nafasi, amejishambulia, ameteleza. Asala lek Muchas wanaikaribia furaha, fullback ya kushoto ya kandanda. Haya, Muchas kwenye umiliki, anaachia kwa moja ndani katika nafasi kule, off target, mpira umekwenda nje. Wakati huo El Capitano Justin kutoka Mzumbe akiwaambia doze doze, tulieni vijana, tucheze soka. Utulivu umekuwa hafifu kwa upande wao. Defense line organization haiko proper. Half time kutoka TIA Complex, nusu.